Na hapa anaambiwa Mtume, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wasikuhuzunishe hao watu wanaong'ang'ania ukafiri wakaulinda na kuutetea kwa gharama kubwa mpaka wakapigana vita. Wasikuhuzunishe, usihuzunike kwa ajili yao, utajipa wewe matatizo tu. Tasliyatan linabii sallallahu alayhi wasallam. Aya kama hizi ilikuwa ni za kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Effort yake ilikuwa ni kubwa kutaka watu wamfahamu, wasalimike na adhabu ya Allah. Lakini mtu ana lake. Wengine wanaomba kabisa, wanaambia Mungu, mimi nipe duniani ninachotaka katika kukuasi na kuishi kimakosa, alafu tena nikiondoka hapa huko tukionana utafanya unavyotaka. Unachukua tenda kama wachawi. Anajua hii amali ni batil, lakini kuna raha fulani anaipata ya duniani pake. Kwa hiyo anakubali akufuru na kusema maneno magumu kwa mtu mwenye akili yake hawezi kuyasema. Mola wangu, mimi nakufuru, lakini nataka kwa kukufuru kwangu yale ninayoyataka duniani kwangu unipe, nikirudi tena huko wewe utanihukumu unavyotaka. Sasa mtu kama huyu wewe utamweza wapi? Hobi yake yeye ni ule uraibu wake wa starehe yake, anasa yake ya dunia. Labda usiku anageuka mbwa, watu wengine hawawezi, anasumbua watu majumbani wasipate usingizi. Giningi ana kiti cha dhahabu anakalia, hakionekani na watu wa kawaida, lakini mwenyewe anakiona. Basi ndo raha hizo mwenyewe zimemtosha. Anaishi maisha magumu ya duniani, lakini mwenyewe ndo anaona raha, ana enjoy. Kwa hiyo wasikuhuzunishe watu kama hawa. Hili ni chaguo lao, wameamua kwa makusudi, kwa akili zao timamu. Haki wanaiona, lakini hawakubali kuifuata. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wala wasikuhuzunishe watu ambao wanang'ang'ania ukafiri. Tasliyatan linabii sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia mtume wake, la tahzan wala tataallam ya Muhammad, usihuzunike wala usijipe maumivu, usijipe machungu ewe Muhammad. Huzuni ikiwa kubwa ina udhuru mpaka moyo. Ukasikia mtu presha imepanda, ana msongo wa mawazo, ana hivi na hivi, afya inatetereka kwa sababu ya huzuni imezidi, mawazo yamekuwa mengi. Kwa hiyo usijifikishe kwenye hali hiyo ewe Muhammad. La tahzan, usiwe na huzuni, hata kama unaowahuzunikia ni watu wako, lakini utafanyaje? Na kadari ya Allah ndio ishapita, huyu kaamua awe huku. Wala tataallam, usijipe machungu na maumivu ya Muhammad, ewe Muhammad. Liulaika almunafiqina, kwa hawa watu wanafiki wametamka shahada wengine, au wanafiki au makafiri male, lakini wengine ndo Waislamu wanakuja msikitini wanaswali, lakini vitimbi wanavyovifanya si vya kawaida. Mtume hata na hawa anaambiwa asiwahuzunikie sana, amwachie mwenyewe Mola wao, anajua atamaliziana nao vipi. Wamo ndani ya Uislamu, lakini siasa ina kipaumbele kwake kuliko dini. Muislamu Maka anaenda na pengine anaenda mara nyingi kuliko watu wengine, lakini hana haja na dini, ana haja na dunia. Dunia yake ndiyo kipaumbele chake, ndo chaguo lake la awali, the first choice, dunia yake. Kwa hiyo huku kwenye dini atakanyaga kanyaga, atadhulumu dhulumu, la kulipandisha juu yeye atalishusha, lile la kushushwa yeye ndo analipandisha juu, kwa sababu ndo linamuweka mjini. Sijui mnafahamu? Kuna mambo kwenye dini yanatakiwa yadhibitiwe, ni haramu.
Na mengine ni makosa ya kuangamiza jamii nzima, lakini yeye pale ndo anapata maisha. Kwa hiyo dini pale ataiweka pembeni, alitukuze lile linalobomoa dini ili yeye apate msimamo wa maisha. Ndio jambo linalomweka mjini Muislamu, lakini dunia ndiyo kipaumbele chake cha awali. Kwa hiyo usiwahuzunikie hawa watu, wewe Muhammad. Alladhina, watu ambao yubadiruna nahwa al-kufri, wanaelekea kwa kasi ule upande wa ukafiri, japokuwa wanaonekana wamo ndani ya Uislamu, lakini wanaenda mwendo kasi kuukimbilia ukafiri na yale mambo ya ukafiri wanayalinda, wanayatetea. Yale ya dini yanayotakiwa yalindwe na yatetewe, yakiteteresha dunia yake, yeye ndo anapambana nayo. Hata kama wanawachuoni kutiwa ndani au kufanyiwa silent killing, huyu bwana tatizo, kikwazo, mtupeni, anatupwa. Agizo hilo anatoa Muislamu, kamata huyo, funga huyo, huyu muweni, tatizo, kwa kulinda dunia yake. Dini inadhalilika, lakini kudhalilika kwa dini yeye kwake sio ishu, hakumharibii kitu, yeye dunia yake isiharibike. Sasa Mtume anaambiwa hawa watu, wewe niachie mwenyewe tu.